Yeah, so hello hello guys, mnaendelea, hope mnaendelea poa, hope mko salama. Tunashukuru Mungu kwa uhai na kwa kutupea afya njema. Before niendelee sana, let me just pray first of all and then tuone vile kutaenda. Father Lord, we come before you this morning, Jehovah Lord. We thank you for the gift of life. We thank you, Jehovah Lord, for your greatness, Jehovah Lord. We thank you even for the family that is watching me right now, Jehovah Lord. I pray, Jehovah, that may you continue encouraging me with strength, Jehovah Lord, as we go through this tough journey. But we pray, Jehovah Lord, that may you be with us, may you protect us, Jehovah Lord. Pray, Jehovah Lord, that may you strengthen the faith of our people to continue praying for us. In the mighty name of Jesus Christ, I pray, trusting and believing. Amen. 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 So good, wacha niseme vile our big brother anasemanga. Hello hello guys, welcome to this channel. Tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza. So guys, I don't know kwenyu itakuwaje. I have a news, so sijui kama ni good news ama ni bad news. It's early in the morning actually, saa ni 6 6:30, yeah, 6:30 and I have a actually it's a bad news. Niko na bad news kabisa. So yesterday kwa wenye waliona kitu ilifanyika, we were tracking the phone na tukapambana tukapambana, gari ikafungwa, tukapambana ikafunguli, ikakuwa sawa. Then in the process Mungu akasaidia kwa uwezo wa maombi tukapata simu and tukapata simu, tukapiga maombi, tukapiga maombi, ikafika wakati wa jioni tukapewa directives that we should return the phone kwa sea. Immediately tukatoka and we were live with you guys. Actually, kwa wenye waliona, you can just raise up your hand right now, si ndio? Tukatoka tukapambana and through the way tukaona ile lori yenye ilikuwa imebeba watoto, ilikuwa imebeba wale watoto walikuwa wanapelekwa kwa mama, kwa naitwa mama nani, si mama Malindi, mama Sifuna. After hiyo gari ikaenda after hapo tukapotea njia, tukapotea njia, tukapambana, tukajaribu kutafuta njia inaenda kwa sea pale tulikuwa tunafaa simu yenyewe itupwe. Tukapambana, tukatafuta njia, tuka manage and kufika kwa sea tukatoka tukiendelea na maombi, tukichapa maombi because we are men of God and we are sent by God, na tunafanya vitu tunafanya ni kwa uwezo wa aliye juu, si kwa uwezo wetu. Tukatoka yeah, tulikuwa tunafuata tu nje, ndio tukatoka tukienda tukielekea kwa sea kupeleka to return the phone to the waters because the mission of Dangulo it's over. So through the process, Jonte ndio was being directed by Baba Onyango ape pale atapeleka hiyo simu. Sasa ni Jonte akaenda akapotea tu kwa giza, akapotea kwa giza. We were very scared, tukakuwa scared kabisa, tukakuwa scared kabisa, tukajaribu kumtafuta. Actually mi ndo nilikuwa nyuma, ilikuwa very scary. Imagine ndani ya sea, ndani ya sea na ni usiku, ndani ya sea na it was very scary, haikuwa rahisi kabisa. Tukajaribu kumtafuta everywhere we like tukajaribu hata kupiga maombi, tukajaribu tukaingia na huko ndani, but suddenly tukapatana tu na nguo zake, tukapatana na nguo za Jonte, Jonte mwenyewe hayuko. Tukaona a piece of broken pot around there, tukajaribu kutafuta. And remember at that time there was kulikuwa na moon, full moon. I don't know if guys muliona, sijui kama mliona, kulikuwa na full moon and that path yenye tulipata manguo, it was directly nini, the light ilikuwa directly inakuja hadi hapo pale kulikuwa na tulipata manguo za Jonte. And then Tu haikuwa yani we were very scared, nini inaendelea, nini inafanyika. And mimi ni the bad, yani, hey, yani wa so in the process tukitafuta Jonte, mi nikishikilia tu kamera hivi, nikashtukia Riaga na nania wako na Collo wako. Yeah, nikashtukia Kiriaga na kina Collo wako au pia wamepotea. So nilibaki peke yangu katikati ya sea, yani nimebaki peke yangu. Jonte hayuko, Riaga hayuko, Mankolo hayuko. So I'm like, sasa nikakuwa scared, but nikajipa moyo, nikajaribu kuomba, nikiwatafuta, nikitafuta, but remember I was alone. Sasa nimeingia uoga kabisa kabisa. Nikachapa tu maombi, nikachapa maombi, nikijaribu kuwatafuta, nikijaribu kuwatafuta. Yani nimezunguka, sijui wamepotea wapi, sijui wamepotea wapi kabisa kabisa, sijui because kuwatafuta ikielekea, sijui ilikuwa saa ngapi, but I think ilikuwa inaelekea asubuhi. Hata mkiangalia nakaa tu usingizi, ilikuwa inaelekea kitu asubuhi ndo nikaona actually hizo manguo nitawaonyesha nikapatana ya kwanza, nilipatana zikifuatana tu, na I remember it's all okay, vile nilipata hizo manguo, the light ilikuwa tu hapo, hiyo vile the moon iko hapo, then light inachapa ikikuja hadi hapo kwa pale kuna manguo zao. Ya kwanza nilipatana na ya Mankolo, nikajaribu labda kuitana, nikajaribu, I tried everything. Umejaribu kuitana, umejaribu kuita hata usaidizi, na ni katikati ya usiku actually. So nikakutana na nguo za Collo, kujaribu kuitana wapi, hakuna mtu. So mi nikasema sita, I will not give up until nione victory, hata nione tu hata mmoja wao, hata mmoja. Nikaendelea, nikazunguka nikipiga maombi, na hata kama nilikuwa na uoga mingi, nikaendelea because it was very scary. It was very scary because remember before apotee kulikuwa hata na giza mbili, vitu scary scary, tulikuwa tunaona tu vitu scary scary. Kuendelea nikapatana na nguo za Riaga zenye tu walikuwa wamevaa hiyo time tulikuwa tunapeleka tunarudisha simu kwa si. So hapo tu nika just said a final prayer, protective prayer ya kuwa protect wherever they are, because mimi I don't know. Hata sahii nataka kurudi tu niende niangalie maybe kama wamerudi ama kama kulienda aje, ndio I just want to go and confirm because nimetoka huko kidogo, I come update you on what is happening because hata mimi I don't have any idea, sijui nini nafanyika. Hawa watu walivanish me. The only thing niko nao yao ni manguo. We came for a mission and now my brothers, so they are no more. So mi nimekuja tu ku update tu munisaidie kwa maombi and maybe anything possible because I'm really worried. I'm really worried. Remember guys, we were instructed kutoka tu home ushago, we come help here in Mombasa, Malindi, and now things are just going south. Things are just going south. That sijui ni nini inaendelea, sijui nini inafanyika. Just put us in prayers and hata sijalala, niko na wasiwasi, niko na wasiwasi kabisa, niko na wasiwasi, hata sijui itakuwa aje. Just put me in prayers. At least nikirudi huko nione something great, nipate good news, nione something great. Yeah, nione something great because I don't know. Sijui itakuwaje bila my brother. I only have their clothes. Actually, I'm going to post, naenda mtaziona kwa community because yani niko stranded, nimebaki mtu mmoja. All in all me, but I trust in God, all shall be well. Yeah, put trust in God, all shall be well.
Na I just thank God for everything because mi najipa moyo, we should always thank God in whatever situation we are, na tunaita Mungu, hope tutaona uwepo wake. So guys, just continue praying for us. Sina mengi ya kusema, it was just an update and unaweza kuja hata msaidie kwa mission because I'm just going right there to confirm if maybe naweza kutana hata na mmoja wao, hata mmoja tu peke yake. Yeah,